Nangu. Leo Jumatatu ya leo tunalifungua box letu kwa kukupa mchongo wa kukusanua mwanetu unayepambania maisha yako na upo zako geto, ile tayari umejipata na mtoto mmoja hivi mkali unaishi naye bila makubaliano yoyote, akifa utamla.
Huyu nani?
Namba nikwambie hivi, utaokota mawili matatu ukiwa unasikiliza hapo kutoka tajiri namba 1 Afrika Aliko Dangote akikupa siri ya namna gani mfanyabiashara mdogo unatakiwa kufanya na nini utakiwa kufanya ili kukuza biashara yako. Tunaona watu ni wengi sana wanafanya biashara huko mitandao, ndio usiseme. Ukipita huku huyu ni amejiajiri hichi, huyu anafanya hivi na vitu vingine kama hivyo.
Noma kabisa.
So tunaanza na wanetu wapambanaji ambao wanaishi na madem zao magetoni bila ndoa wala makubaliano yoyote ya kisheria au kidini. So tunapiga story na mtaalamu wa sheria Advocate Clever Mloe, anatupa elimu kidogo ya sheria ili ujue kabisa unachokifanya matokeo yake ni yapi kama ikitokea aidha mmeachana au kugombana. Sasa kwanza kabisa mwanasheria anatuambia sheria inasemaje kwa vijana wanaokaa nyumba moja na wapenzi wao kwa zaidi ya mwaka mmoja. Je, kuna sheria inasema tayari ni mke wako?
Kwa namna ambavyo nafahamu na sheria inavyoeleza, hasa sheria ya mambo ya ndoa, watu waliokaa zaidi ya mwaka mmoja, nafikiri sheria kuna namna inaelezea mambo kama hayo, na kwa Kiingereza inaita presumption of marriage, kwamba kuna namna watu wakiishi au kuna maisha wakiwa nayo kabla hawajaoana, sheria inawatambua watu kama watu wanaoishi kwenye ndoa. Na hiyo presumption of marriage imeletwa ili kuweza kuwasaidia wale watu ambao wanakaa kwenye mahusiano na watu muda mrefu, alafu wanakuja kutelekezwa na waliweza kuchuma mali pamoja au waliweza kupata watoto au mazao ya maisha yao hayo. Watoto hao wanaweza wakapata haki ili waweze kulindwa, lakini pia mwanamke au mwanaume huyo ambaye amekuwa na mtu na wakapata mali kwa pamoja kwa kipindi ambacho ni cha muda kidogo na hawajaoana, sheria imekuja ili kuweza kuwasaidia. So sheria inasema presumption of marriage ni watu hawa wakiishi kwa pamoja chini ya nyumba moja au under one roof kwa muda ambao si chini ya miaka 2, nikimaanisha miaka 2 na kuendelea. Sasa ili iweze kuwa presumed au waweze kuhisi kwamba watu walikuwa wanaishi kama mume na mke, ya kwanza lazima waishi kwa kipindi hicho na kuendelea, miaka 2 na kuendelea.
Wanasema hivi, mwanamke ana mchango wake direct kwa mwanaume hata kama hatoi pesa. Bwana sheria, tunatamani kujua huu mchango mnautafsiri vipi?
Pia kwenye swala la mwanamke ana mchango wa moja kwa moja au wa indirect, hata kama hatoi pesa, sheria pia inachosema ni kwamba au inachoamini ni kwamba mkiwa mnaishi pamoja nyie lazima mnategemeana, sawa? Na kutegemeana huku hakutegemeani kwamba eti mtu atoe fedha ndo aonekane ana mchango kwa mwenzake, sawa? Mchango ambao mtu anaweza akaleta kwako unaweza ukawa ni wa hali au wa mali. Ndio maana katika kipindi cha zamani mahakama ilikuwa inaamini kwamba hata kukupikia, kukufulia pia ni mchango katika wewe kupata mali hizo, kwa sababu kama una amani ya moyo basi hizo vitu unawezaje kuvipata kwa muda wote huo? Lakini sasa sheria baadaye ikafanya mabadiliko na ikaenda mbele sana, ili uonyeshe kwamba ulikuwa una mchango kwenye mali hizo, lazima pia uoneshe ni kwa kiasi gani ulichangia, na mahakama itakupa kwa mchango uliochangia. So niweze kusema tu kwa sasa hivi mchango wa kusema nilikuwa nyumbani napika tu na hivi na hivi sio mchango ambao ni hautambuliki, unatambulika, lakini ni mchango mdogo sana ukilinganisha na zamani sheria ilivyokuwa inasema. Yaani mtu kitendo cha kukaa tu nyumbani na kupika na kufua ulikuwa ni mchango tosha kwa yeye kupata haki. Sasa hivi unahitaji uende mbele zaidi kuonesha kwamba jamani, na mimi pia nilikuwa na mchango huu, nilifanya kazi, nilikopa, nilicheza vikoba, nilifanya nini, nilikuwa na vikundi ambavyo pia tulichangia katika upatikanaji wa mali hizi au biashara hizi. Kwa huo ndo mchango wa kisheria unaoona, lakini haimaanishi kwamba usipochangia hivyo vitu ukiwa kama mke unaishi na mtu au mume unaishi na mtu hautakuwa na cha kupata. Utakuwa na cha kupata, lakini mchango wako utakuwa ni mdogo sana, kwa sababu ndo wanatumia kuangalia namna gani unamichangia kwenye hiyo mali.
Hey, imeshikana. Sasa
Si mlisema sipati mtoto mkali?
huyu nani?
Haya sasa.
Hii imeshikana. Sasa tukishafahamu yote haya, sheria inasemaje, watu kukaa pamoja na vitu vingine kama hivyo, kuna ushauri kutoka kwa Aliko Dangote. Aliko Dangote, tajiri wa kwanza Afrika kwa vijana wafanya biashara wenye malengo ya kukua, lakini pia kufanya biashara yao iwe kubwa kama yeye. Ushauri wake utakusaidia on one way or another. Huyu hapa, msikize.
A lot of people, even the younger ones, we need to be also very, very careful, because one of the biggest issues with us Africans is that we spend our projected incomes. Once you start doing business, business starts doing well, rather than for you to keep reinvesting into the business, you start spending money and thinking that that profit will continue to come. There are ups and downs in business, so you need to be very, very focused and say, okay, fine, what do you do and how do you do those things?
Bwana Aliko
Anatuhadithia bwana.
mengi ameyaongea, lakini la muhimu kabisa ambalo amelisema, anasema kama unatamani biashara yako iwe kubwa, usitumie faida unaoipata, badala yake invest. Yaani endelee kuiwekeza ili kuongeza mtaji, sio kula faida, kwa sababu utapunguza mtaji na mwisho wa siku hauwezi kutanua biashara yako.
Hiyo ni kwa wale wanaoanza biashara.
Utafilisika.
Ili kuna watu wana faida zimeshajirudia mara kadhaa, kwa hiyo wanafurahia uwekezaji wao.
Namna hiyo
Kubwa zaidi ni kufanya uvumilivu
kabisa.
Crown Media.
ili kufikia malengo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.